Microphone nyingine kwa wapi? Hebu niletee microphone nyingine. Mama anataka umhoji huyu mtu wa TARURA kwamba wewe kijana tumekuajiri, tunakulipa mshahara na umesoma kwa kodi zetu. Hivi kweli hujui namna ya kujenga barabara mpaka nikufundishe mimi mama wa miaka 76? Hebu muhoji kwanza huyo kijana wako.
Asante sana. Labda kwanza nampa pole kwa sababu kusimama katika hadhara hii kukuhoji mimi mama yako ni shida.
Unaona sasa, unaona unaanza kupendelea mwanao.
Lakini ninachosema ni kwamba mnapowapa watu contract ya kufanya kitu chochote, fuatilieni kwa karibu. Kwa sababu anakuja unamlipa hela lakini hujafuatilia.
Sasa mama sikiliza. Hivi unapomwambia hivyo atafanya kweli? Hajawahi kufanya, hana mpango wa kufanya.
Hajafanya.
Wewe ndio mwenye mali bana. Hebu nguruma kidogo.
Ndio maana namwambia kwamba unapompa contractor kazi ya kutengeneza barabara, fuatilia kwamba ile maji yakija yasiswage ule udongo mlioweka juu. Barabara umekabidhiwa leo, kesho mvua ikinyesha hakuna kitu, kwa sababu hakuna drainage system pembeni mnayoiweka. Cha pili ni daraja zenu. Daraja iko kwenye kona lakini ni nyembamba. Sasa wakikutana magari inabidi likae pembeni, amwambie mwenzangu sogea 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 sogea. Sasa hapo tunaenda wapi? Hii sio Tanzania ya leo. Fanyeni kazi kwa kufuata.
Hivyo ndo nataka hivyo. Mwambie tena.
Yaani kule ofisini vile viti mmevikuta na mtaviacha. Msivipende sana.
CCM oye! Wajua kwa nini nimemwambia aseme yeye? Watendaji wa serikali lazima wapate maumivu ya wananchi ili wananchi hawa wasibaki kutuadhibu sisi watu wa CCM kwa uzembe unaotokana na majukumu yao. Mama huyo akikasirika akienda kula anasema sipigi kura CCM. Kumbe wala hata Dr. Samia kumbe ameshaleta pesa.
Ni kweli.
Ameshawaajiri watu. Anawalipa mshahara. Mimi hapa mnavyoniona, kilichonileta hapa ni watu hawa Mungu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi.
wawili, Amina.
Inawezekana hata wana CCM hawakunitaka. Lakini Dr. Samia akasema lazima nifanye nini? Niwepo. Ndio maana nafanya kazi usiku na mchana. Mama naenda ziara mikoa 20.
Pole.
Na timu yangu yote awali mchana, wakishakunywa chai asubuhi imetoka.
Pole.
Nataka tuwatumikie nyinyi. Nyinyi ambao mkienda kwenye ofisi za umma unamkuta mkurugenzi hayupo, afisa mipango miji hayupo, afisa ardhi hayupo, njoo kesho, njoo kesho kutwa. Ndio nataka hasira zenu wazijue hawa.
Amina. Barikiwa sana.
Ili wakikaa kwenye hivyo vitu wajue aha, kumbe wananchi hawapendezwi. Haya, mama miaka 76 anakuambia umejenga daraja finyu. Watu wanashindwa kupishana. Hakuna system ya drainage inayoweza kufanya maji yatoke. Mvua ikinyesha barabara inaondoka. Mtaalamu, wewe ni engineer? Wewe ni engineer?
Ndio mheshimiwa.
Haya kakaangu, tuambie. Kwanza elimu ya mama umeisikia?
Mheshimiwa, Nimeisikia na nimeipokea Mheshimiwa Katibu, na naomba mimi naitwa Engineer Nicholas Francis, ni meneja wa TARURA mkoa wa Kilimanjaro. Kwa sababu amenitajia hayo majina ambayo mimi siwezi kuikumbuka hiyo barabara vizuri, labda nimpe meneja wa wilaya ndio kwa anaifahamu kwa majina sahihi ambaye ninaye hapa.
Haya.
Asante. Mheshimiwa Mwenezi, kwa majina naitwa Mhandisi Mnene James, ni meneja wa TARURA wilaya Same. Kwanza nishukuru kwa mchango wa mama ambao ameelezea kuhusu barabara yetu ya Vudee Ndorwa. Ni kweli.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.